Maajabu ya mtoto wa Diamond Platnumz yanazidi kuishangaza dunia. Kale kamsemo ka like father like son ndo kitu ambacho mwana HAS_BILLION ukitazama hii video utagundua kwamba kipo. Lakini pia nimetazama kwa umakini na nikasikiliza msemo ambao unaendelea kwa mjibu wa kile ambacho mama yake anakizungumza. Yes, of course, like son like father.
Like mama. No. Hivi ni mimi kuna kitu hapo nilikuwa na kinanikereketa. Kwa nini hampendi kutupa priority? Yaani hampendi kutuweka mwanzoni, like ukisema like son, like I mean like mother like son, kwa sababu yuko na nani? Yuko na mama.
Inabidi tubadilishe misemo ya wahenga.
Yuko na mama jamani, tumpe na mama yake basi credit. Tumpe na mama credit zake, ana deserve kufanya mtoto aonekane vile.
Mi nadhani mwana HAS_BILLION, tukitazama hii video vizuri na kile ambacho kinaendelea, tunaweza tukaziona tabia nyingi sana za babake. Diamond Platnumz is a sharp man, lakini pia Diamond Platnumz ni sehemu mojawapo ya watu ambao nikitazama hii sura, kabla sijakupa baadhi ya vitu ambavyo ni maajabu kwa huyu mtoto, unaweza ukaiona picha halisi ya Diamond Platnumz.
Kabisa.
Lakini mwana HAS_BILLION, kwa yule ambaye hafahamu, hii ni video ambayo imerekodiwa kutokea 254 nchini Kenya, ambapo mrembo Tanasha anaishi pamoja na mtoto wake huyu ambaye ndio wanaotuonesha yale ambayo yanaendelea kwenye maisha yao.
And ujue wanakwambia mtoto kwa mwenzio anakuwa haraka, lakini ukiwa naye unaona kama yuko pale pale, hakuna kinachoongezeka.
Hakuna kinachoongezeka.
Unaona, oh, vipi, mbona hakui nini? Lakini akiwa kwa mwenzio ndivyo tunavyoona kwa Tanasha. Kwa sababu mimi sikutegemea kwamba baada ya kuona hii video, sikuwa nategemea kwamba nitamuona Nasibu anafanya hivyo alivyokuwa anavifanya.
Imekuwa ni surprise kwangu.
Imekuwa ni surprise kwangu.
Mwana HAS_BILLION, ningalitamani utambue tu vitu kadhaa ambavyo wewe huenda huvifahamu, lakini pia huenda vingine unavifahamu na tutaongezea kwa kile ambacho unakifahamu. Cha kwanza kabisa ni kwamba mtoto wa Diamond Platnumz tayari ametimiza miezi zaidi ya 12. He is beyond 1 year sasa hivi, na ni moja kati ya vitu ambavyo najua baadhi ya watu huenda walikuwa wafahamu, lakini kwa kifupi ni kwamba Tanasha Donna tokea amefanikiwa kuweza kumleta Nasibu JR duniani tayari ana zaidi ya miezi 12, kitu kinachomfanya wazungu wanasema aqualify kuwa mtoto mwenye umri wa miaka sasa hivi tunaita hivyo.
Right. Yes. Yeah.
Mara nyingi ni ngumu kumwita mtoto kwamba ana miaka akiwa na miezi 5. Hatuwezi tukasema ana 0.5 miaka.
Yeah, ngumu sana. Ila wanasema kwenye kadi.
Mara nyingi tunasema ni miezi kwenye kadi.
Kwenye kadi wao wanaongea 0 day to 1 month, 0 to hivyo.
Hizo ndo details za mama. Okay, miaka hiyo.
Yes.
Bwana Mwanazbina, najua pia huenda wewe ufahamu hata kama una watoto. Ni detail ambayo nimeifahamu kwa mara ya kwanza kutoka kwa mrembo wangu hapa.
Hapana, sio kwa mama.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo ningalitamani uweze kuvitambua pia ni kwamba mtoto huyu ameanza kufananishwa na babake kuanzia namna ambavyo mitindo ya nywele imekuwa ikitengenezwa.
Hatari hapo, mimi mwenyewe nimekubali.
Wale ambao walikuwa wafahamu ni kwamba amekuwa akitengenezewa blandi kupitia babake kuanzia muonekano, na moja ya siku ambazo aliwahi kuja Dar es Salaam aliweza kusukwa msuko unaofanana na babake, na walipata nafasi pia ya kuweza kuwaweka hewani na picha zikapigwa, na ni moja kati ya maajabu ambayo yalitupa picha halisi ya Nasib ya kwamba anafanana na mtoto wake, wazungu wanasema kwa pride.
Na hapo sasa Bili ndo utakapogundua ya kwamba vitu vinaenda faster kwa mwenzio. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tanasha amekuja da juzi tu. Sio, yani sio, ni miezi kadhaa tu ameingia mjini hapa. Na alivyoingia tuliona Nasibu alikuwa bado hajakazana kutembea kihivyo wakati anapiga ile keyboard, kama unakumbuka, wakati anapiga ile keyboard na ile mic anapewa aimbe sijui nini.
Yes. Yes, na ni moja kati ya vitu ambavyo by the way nilivifurahia.
Yes, ilikuwa ni yeah.
Na Diamond Platnumz mwana Aspiri ni moja kati ya maajabu ambayo aliyagundua kwa mtoto wake ni kwamba mwanae alikuwa na kipaji cha uimbaji, cha kupenda mziki, cha kuwa mtu ambaye huenda maybe baadaye atamrithisha industry ya mziki. Na kama nakumbuka pia Alikuwa ni sehemu ya watu ambao alikuwa anamkazania kuimba. Alimnunulia keyboard, akamwekea ndani, akampa au anapiga and a whistle.
Na kim Kabisa.
Hatujui kama alikuwa anatumia kodi, lakini mikono ilikuwa inafanya kazi.
Ilikuwa inafanya kazi.
Lakini pia baadaye akamuonesha kwamba kuna hiki pia wanaimbiaga Mike,
Unakichukua hapa baba, unaweka hivi.
akawa analazimisha pia kumwimbia na akawa analazimisha pia mtoto aimbe, lakini keyboard ilipendwa zaidi kuliko mic.
Kumwimbia aimbe. Si inatoa sauti?
I don't know.
Naanzaje kutoa sauti yangu wakati kuna kifaa hapa kinatoa sauti chenye?
E bwana, ni moja kati ya maajabu ambayo mtoto wake anayo, lakini pia kikubwa na kizuri zaidi tunafahamu ya kwamba Tanasha Donna ni mrembo mwimbaji, ni mrembo video vixen pia alifanya, lakini pia ni mrembo ambaye ni mtangazaji, ameingia kwenye industry ya utangazaji na finally now ni entrepreneur, tunasema hivyo, mwanamke mjasiriamali.
Yeah. Nzuri tu. Aha. Mjasiriamali, yes.
Kuna biashara alianza nayo kipindi cha corona nchini Kenya, akauza na kutengeneza barakoa, lakini kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na design na kuuza pia sanitizers.
Yeah, amefanya mambo mengi, tunaweza tukaona amepata nafasi pia ya yani ya kuwa pamoja na watu wakubwa na kuendeleza hayo mambo makubwa. Lakini mimi kitu ambacho kinanifurahisha zaidi Billy, pamoja na kuwa anafanya biashara zake, pamoja na kuwa anaimba, pamoja na kuwa ana uvixen ndani yake, lakini bado hajasahau majukumu yake kama mama, na ndicho tunachokiona. Ameweza kurekodi hiyo video akicheka, akicheza na mtoto wake na nini, vitu kama hivyo.
Moja ya mambo mazito ambayo binafsi nitaendelea kumsapoti Tanasha ni namna ambavyo anapambana kuhakikisha mtoto wake anakuwa sehemu ya watoto wenye furaha.
Yeah.
Kama mwanamke ambaye angekuwa na kinyongo, maybe huenda angesema mengi mabaya kwa babake na mtoto, lakini pia maybe huenda angepandikiza chuki za kutomleta mtoto karibu na mzazi mwenzie, lakini still bado Tanasha amekuwa akionyesha uwezo wake wa kusimama kama mama, wa kuimaintain furaha na mtoto wake, and that is what is going on.
Yeah.
So Manasbido, ni kazi yetu sisi ni kuendelea kusogezea yale ambayo atakuwa anaendelea kujitokeza, lakini moja kati ya maajabu makubwa ambao nimeyapenda kutoka kwa mtoto wake ni kwamba sasa hivi anaonesha ni kwa namna gani ambavyo huenda atairithi industry ya baba yake, lakini pia huenda atairithi industry ya mamake. Kazi yangu mimi ni kuendelea kusogezea kila ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini pia Miss Billion ana jambo hapa naona.
Yes, mimi tu naomba, maana HAS_BILLION nimemzoea yeye kazi yake, lakini kazi yetu sisi ni kukuomba tu wewe basi usisahau hapo ulipo kubonyeza hiyo button unaiona hapo iliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza ile alama ya kengele inayojitokeza kwa ajili tu ya habari zaidi kutoka hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.